أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الخوف والجوع بما كانوا يصنعون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusu suala zima la amani kwa mtazamo wa Kiislamu. Katika mazungumzo yetu ya leo, baada ya kuzungumza mazungumzo ya awali katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili na cha tatu kuhusu nini maana ya amani, na tulisema kwamba tunapojadili jambo lolote lile, na hasa jambo lile linapokuwa linahusu watu wenye tamaduni tofauti na ideolojia mbalimbali za kidini, za kisekula na nyingine, ni lazima kwanza tukubaliane zile concepts zina maana gani. Ndio tuliona hata unapozungumza kuhusu suala zima la maendeleo, tunatakiwa tukubaliane kwanza maana ya maendeleo ni nini. Lakini vile vile suala la amani, namna ambavyo linazungumzwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa, huwa linazungumzwa kwa ujumla wake, lakini mtu wa kawaida anafahamu maana finyo sana juu ya dhana ya amani au maendeleo au dhana nyingine mbalimbali. Kwa hivyo tulijaribu katika kipindi kizima cha kwanza kueleza ile maana tu ya amani. Kipindi cha pili na cha tatu tuliendelea katika kuelezea maadui wa amani, kwa maana ya kwamba vile vichocheo vinavyoweza kuchochea hali ya kutokuwepo kwa amani katika jamii. Kwa hivyo tuliona kuwa maana ya amani tabaan sio kutokuwepo kwa vita, kwa sababu amani haina maana tu kwamba hakuna vurugu, hakuna vita. Japokuwa kutokuwepo na vurugu na vita, mauaji ni moja katika alama na ishara za amani. Kwa hivyo watu wanaweza kuwa hawana vita, hawana vurugu, hakuna mauaji, lakini vile vile wakawa hawana amani. Bali zaidi ya hapo, inawezekana vile vile ikawa vita ni kielelezo au ni moja katika mbinu za kuleta amani. Kwa hivyo kumbe hata vita vinaweza kuashiria ishara nzuri, kwa maana ya kwamba lengo la vile vita inaweza kuwa kupigania amani ya watu, Na ndio tunaona leo hii hatutaki kuhalalisha kila kinachofanywa na Baraza la Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wanapoamua kwamba waivamie nchi. Si kila mara kweli wanastahili wale wanaovamiwa kuvamiwa, lakini tunakubaliana kwamba katika mambo ya conflict na resolution, ambapo ni taaluma hii ambayo watu wanasoma degree ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea, wanachokisoma tu ni suala zima la conflict resolution. Kwa bahati nzuri niliwahi kupata nafasi ya kuhudhuria masomo katika chuo kikuu cha Nairobi, na wakati ule tulipokuwa tukisoma masala ya history tulikuta wenzetu upande wa pili wanasoma vile vile, lakini katika kitengo kile cha history ambapo ilikuwa ni masomo ya level ya master, tukagundua kwamba idadi ya wale waliochagua program ya postgraduate kuhusu mambo ya conflict na resolution walikuwa ni wengi sana kuliko sisi ambao tulikuwa tukiisoma history kwa ujumla. Lakini katika mijadala tuliokuwa tukizungumza na wenzetu, tuligundua kwamba sababu kubwa ya wao kwenda kwa wingi katika programu hiyo kusoma masala ya conflicts na kupata shahada yao ya master ya postgraduate ni kwa sababu suala lile, fani ile ina soko zaidi, kwa maana ya kwamba ajira zake zinapatikana kwa wingi, kwa sababu mizozo, na hasa katika bara letu la Afrika, mizozo ni mingi sana. Kwa hivyo, kwa kuwa mizozo ni kitu cha mara kwa mara, wanahitajia wataalamu mara kwa mara wahusike katika masala ya mizozo ile na masuluhisho. Kwa hivyo ajira yake ipo na ni ajira ya kimataifa kuliko ya kitaifa. Kwa hivyo ile program ikawa ina wanafunzi wengi zaidi. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba lau kama utahisabu leo hii duniani masala ya vita, manake dunia haijawahi kutulia bila kuwepo na vita tangu binadamu walipoanza kuishi pamoja, wakawa na socialization, wakawa wanashirikiana katika mambo ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii kwa ujumla. Migongano inayoondosha amani imekuwa ni sunnatul hayati. Leo tutatizama kule Yemen na Saudia, ni migogoro, mapambano ya kimataifa yamevuka mipaka ya nchi. Migogoro imeanza ndani ya nchi baina ya Wayemeni wenyewe, lakini imevuka mipaka sasa ni Wayemeni na Wasaudia. Tukienda Iraki, tukienda Syria, tunaona ISIS. Hili ni tatizo ambalo tutalizungumzia inshallah katika mazungumzo yetu. Lakini ukienda vile vile maeneo mengine ya dunia hii yetu, kwa mfano baina ya Palestina na Israel, lakini baina wa Bahraini wenyewe ndani, karibuni tumeona vita vya West Africa kule, jamaa wa Seleka na jamaa na wenzao. Tukienda hata kule Myanmar tunaona sababu za kidini, namna watu wanavozozana. Tunataka tujue, na hasa pale ambapo Uislamu au Waislamu wanapoonekana kwamba wanahusika kwa kiasi kikubwa sana katika mambo kama hayo. Lakini tulichotaka kusema ni kwamba si kila mara vita vina ishara mbaya, lakini vile vile si amani kule tu kutokuwepo kwa vita katika jamii fulani, bali amani ina maana pana zaidi ya hiyo, na tumeielezea kwa kirefu. Sasa leo tumo katika kipindi chetu cha nne, tunaendelea kuzungumza masala haya, masala ya amani, ili tupate ile picha halisi. Na kwa hakika ni kwa mtazamo wa Qur'an, kwa mtazamo wa Kiislamu, mtazamo ambao yoyote duniani, awe ni profesa, awe ni mtaalamu wa nini, ana wajibu wa kukiri maana hii, na kwa hakika atakiri maana hii kwamba ndio maana ya msingi. Na ikiwa hii ndio maana ya msingi ya amani inayoanza ndani kwenda nje, ina maana kwamba tutajua sasa tutakapotaka kuiendea amani, kuitengeneza amani, kuestablish amani katika jamii, tutaanzia wapi na tutakomea wapi. Tuliona kwamba kutokuwepo kwa uadilifu katika jamii ni adui namba moja wa amani. Sasa uadilifu ukiwa haupo, panatokea mambo mengi. La kwanza ni hali ya umaskini. Ndipo tulipozungumza kwa kirefu kuhusu suala zima la food security. Namna gani masala ya amani yana uhusiano na dhana nzima ya food security, usalama wa chakula. Sababu tukizungumza umaskini, kitu cha kwanza tunatizama basic needs, mahitajio ya msingi kama chakula, mavazi na malazi na vinywaji. Kwa hivyo chakula ni ishara kubwa ya umaskini wa mtu. Anapokuwa hana chakula anatizama kuwa ni maskini. Wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan, kwa sababu kuna relation baina ya taam na miskini. Huwezi ukasimama ukaacha kuconsume wewe binadamu. Unaweza kusimama kufanya production, lakini kuconsume huwezi, kwa sababu lazima mwili wako unahitajia, jasho linatoka, kuna vitu vingi vinatumika na unahitaji uongeze ile mali ghafi ambayo itaendesha hii mashine uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya mbili tuliziona zinazorelate masala ya amani na food security, kutokuwepo kwa amani na food insecurity. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mungu anaposema basi na wamwabudu Mola mlezi wa nyumba hii tukufu Al-Kaaba, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, kawalisha kutokana na njaa kupitia baraka za nyumba hii, wa amanahum min khawf, akawasalimisha na hofu. Kwa sababu hofu ina maana kwamba ile hali ya ndani ya wahka na wasiwasi na kutotulia ndani, kuwa na stress, kuwa na mawazo, kuwa na huzuni, ile ndio inaashiria kutokuwepo kwa amani. Na kuwa na faraja, utulivu, kutokuwa na wahka, ishara ya kwamba una amani katika nafsi zako. Na tumeyazungumza kwa kirefu. Sasa hofu ndiyo ambayo inaondosha amani. Hofu, kwa sababu pakiwa hakuna amani, kinachokuwepo ni wasiwasi na oga. Na tukitizama katika Qur'ani tutaona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha sana baina ya hofu na khashia. Yote haya ni kuogopa tu, japokuwa kuna wakati ambapo hofu inatumika kwa maana ya khashia katika Qur'an. Yakhafuna, kwa maana wanamuogopa Mola wao. Lakini neno linalotumika kwa Mungu zaidi ni ile khashia, kwa maana si ile hofu, kwa sababu mu'min lazima awe na khashia, sio hofu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika wale wanaomhofu Mwenyezi Mungu, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa katika waja wake ni alulama, ni wale wenye elimu, maulama, kwa sababu kila elimu inapozidi wanamtambua Mungu zaidi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuelimisheni. Kwa hivyo kuna uwiano baina ya elimu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma system ya maisha, ukisoma system ya dunia ilivyotengenezwa, ile system na ule mfumo ambao unahusiana katika vipengele vyake vyote, na kwamba chochote kikiingia dosari mfumo mzima unakuwa umeathirika. Ile ecosystem aliyoipanga Mwenyezi Mungu inaonyesha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kimoja kinategemea kingine na kila kimoja hakiwezi kuperform kazi yake sawa sawa bila kushirikiana na mwingine. Ndio ile dhana ya causality tunayoizungumza mara kwa mara. Sasa ukitizama Qur'an utaona kwamba Waumini wa kweli la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana matatizo hayo ya huzuni na hofu. Lakini yakhafuna yauman, ni kweli ikiwa utafanya maasi ogopa, ukiwa ni mu'min ogopa siku ya kuhukumiwa, ile hofu ikunyime amani. Lakini katika hali ya kawaida kuwa na khashia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala nabluwannahum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i. Tizama relation hiyo kule, wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allah ila akhir al-aya. Kwa hiyo tumeona katika aya ile libasa, nguo ya njaa na nguo ya woga, vitu hivi viwili vinakwenda sambamba. Pakiwa pana njaa, watu wanakuwa katika hali ya wahaka na wasiwasi. Pakiwa na hofu, vita na nini, watu hawawezi kuzalisha kwa ajili ya kupata mahitaji yao ya kila siku. Kwa hivyo Mungu anasema wala nabluwannahum bishay'in min alkhawfi, kwa hakika tutawatia katika mitihani kwa sehemu tu ya hofu na kwa sehemu ya njaa, yani njaa kidogo na hofu kidogo. Kwa hivyo pia Mungu anaweza akawaadhibu watu au akawatia mtihani kwa kuwatia hofu katika nyoyo zao kwa namna yoyote ile, au kwa kuwatia njaa akawatia mtihani wa sampuli hiyo. Kwa mfano, pakawa na ukame, mvua hazinyeshi, watu wakapata njaa, au kwa mfano maradhi, milipuko ya maradhi mbalimbali, watu wakawa wanaishi katika hofu, hawataki kukutana, hawataki kusalimiana, kama tunavyofahamu maradhi mbalimbali kama Ebola na mfano wake. Hofu, na hofu ni adhabu kubwa sana kwa binadamu. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wathamarati, na tutawatia mtihani wa kupungukiwa kwa nafsi, maana yake vifo, ukafiwa na ndugu, ukafiwa na jamaa, ukafiwa na rafiki. Kwa hivyo naqsun min al-amwal, ukawa maskini, mfanya biashara ukapata hasara, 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 ukafilisika, ni mtihani huo. Wal anfusi, na ndio nafsi, wathamarati, na matunda mbalimbali. Lakini huo mtihani atashinda mtu mwenye sifa moja tu, mwenye subra, na hasa anapotambua kwamba haya yote yanayotokea ni mtihani wa Mungu. Kwa hivyo mtihani unatakiwa uushinde, unatakiwa uwe mkubwa zaidi kuliko ule mtihani. Kwa hivyo wabashiri sabirin, hili ni swala la bishara kwa yule mwenye subra. Bashiri sabirin. Asabiruna ni nani? Alladhina idha asabatuhum musibatun, ni wale ambao wakipatwa na msiba wowote, balaa yoyote ile, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi sote kwa hakika ni wa Mwenyezi Mungu, ni mali yake, na kama mali yake, wa inna ilaihi rajiun, na sisi kwa hakika tutarejeshwa kwake. Na hapa inadulisha ile takhsisu rujuu ila Allah duna ghairihi, kwa maana ya kwamba wa ilaihi rajiun, ay warajiuna ilaihi, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Na hao basi juu yao patakuwa na rehma ya Mwenyezi Mungu, dua za Mwenyezi Mungu na rehma ya Mwenyezi Mungu Mola wao mlezi, na hao kwa hakika ndio walioongoka kisawasawa. Sasa tunafundishwa katika aya hii ule uwiano uliokuwepo baina ya khauf ambao ni kutokuwepo kwa amani na njaa. Sasa turudi katika masala yetu ya yale ya maadui wa amani. Kwa hivyo ikiwa jamii haina uadilifu, viongozi si waadilifu, baba katika nyumba si mwadilifu, mwalimu shuleni si mwadilifu, meneja wa kampuni si mwaminifu, mfanyabiashara si mwaminifu, Hakuna uadilifu baina yao katika biashara, hakuna uadilifu. Anayeweza kumdhulumu mwenzake katika vipimo anadhulumu. Haya mambo yakitokea, amani inatoweka katika jamii. Kwa hivyo uadilifu, justice, ni msingi mkuu wa amani, na ndio uliosababisha kutokuwepo kwa kuwepo kwa umaskini katika jamii zetu, kwa sababu hakuna mgawanyo halali wa rasilimali tulizokuwa nazo. Kwa hivyo tulisema kwamba kuondosha umaskini, ambapo ni moja katika malengo ya kimataifa, kwamba namna ya kumsaidia mtu ni kumuondosha katika hali ya umaskini, aweze kusomesha watoto wake, aweze kupata mahitajio yake ya msingi, aweze kupata nyumba nzuri, ahisi kwamba yuko katika hali nzuri. Kwa hivyo kampeni za kuondosha umaskini duniani haionekani kwamba zina nia nzuri, hasa tukifanya tathmini ya zile program za kuondosha umaskini katika nchi zetu. Nchi za kusini ziliwahi kuweka umoja wao kupambana na nchi za kaskazini kupigania haki zao za kimsingi ili waweze kukomboka kiuchumi. Na nchi za kaskazini vile vile zikawa na mikakati ya kushirikiana, kwa sababu ajenda ya msingi kwa nchi ambazo hazijaendelea iwe ni kule kuungana na kuwa na soko ambalo lina sura moja katika kukabiliana na nchi zilizoendelea. Kwa hiyo kampeni mbalimbali zimefanywa na pakaundwa jumuiya mbalimbali kutokana na maeneo kupigania ukombozi wao wa kiuchumi hasa, kwa sababu imeonekana kwamba kwa kadri ambavyo uchumi wa nchi zilizoendelea unakuwa, kwa kiasi kile kile uchumi wa nchi ambazo zinaendelea unarudi chini. Kwa hivyo uwiano ni kwamba hawa kila wanapopiga hatua 10 mbele, sisi tunapiga hatua 10 nyuma. Kwa hivyo lazima hiyo gap tutafute namna ya kuizuia. Mikataba ya kimataifa ya kiuchumi inawafeva zaidi wao kuliko kutufeva sisi, kwa sababu tumeingizwa katika ulingo mmoja kupigana, lakini uzito wetu ni tofauti. Tukaruhusiwa sasa pale tuingie, kila mmoja afanye ushindani na mwenzake. Lakini tukitizama huyu mwingine ana kilo 50, huyu ana kilo 150, tunatakiwa tupigane katika ulingo mmoja. Kwa hivyo unasaini wewe makubaliano na nchi kama Marekani ya anga ambayo ni free, kwamba anaweza kutumia anga yako na wewe unaweza kutumia anga yake, lakini wewe lini utatumia anga yake? Mnasainiana kuondosha baadhi ya tariffs na kodi mbalimbali za bidhaa zinazoingizwa katika nchi, kwamba bidhaa zote zitakazotoka nchi fulani kuingia nchini kwako zitapunguziwa au zitakuwa na unafuu huu. Mnasainiana, na kwa hakika na wewe vile vile unaruhusiwa kuingiza, lakini wewe utapeleka nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba umemruhusu yeye tu alete. Wewe vya kwako ukitaka kuvipeleka, yeye ana standards zake, ana viwango vyake ambavyo kumiti vile viwango ni shughuli pevu. Mbali na kuweza kuwin lile soko ambalo watu wana teknolojia za kisasa na bidhaa nzuri kuliko. Kwa hivyo utaona kwamba hiyo mikataba inawafeva zaidi wale ambao wana uchumi mzuri, wana mashine nzuri, wana uzalishaji mzuri, wana package nzuri, kuweza kuingia katika nchi zako na wewe kubaki tu na makabrasha na fakhri na kutangazia wananchi wako kwamba tumeingia mkataba na taifa kubwa, na sasa tutapata maslahi, tupeleke wafanyabiashara wetu waone fursa za biashara, lakini hatimaye hakuna. Watabaki kuuza vitenge vile vitatu tu kuashiria utamaduni wa nchi zao. Sasa suala la umaskini duniani lina mchango mkubwa sana, linatokana na kutokuwepo kwa uadilifu, lina mchango mkubwa sana wa hali hii ya kutokuwepo kwa amani. Suali ni kwamba dunia ina mikakati gani na mikakati hiyo ni ya kweli kiasi gani? Lakini sisi Waislamu tutasema kwamba mikakati yetu ni hii: tuna zaka, tuna khumsi, tuna kafara anazozitoa mtu katika ibada mbalimbali, vyote vinalenga kutoa umaskini. Ukichinja wewe siku ya Eid al-Adha, umechinja, lengo la moja katika malengo ya kuchinja ni kulisha watu. Ndio tunasema mara nyingi kwamba lau kama ile siku ya Eid al-Adha, acha Waislamu kote duniani wanao karibu bilioni 2 kote duniani, ambapo hata mtu wa hali ya kawaida anajitahidi achinje japo mbuzi, kondoo, kitu kidogo. Wale mahujaji peke yao, ile mifugo wanaochinja ikiwekewa taratibu nzuri na pakawekwa viwanda ambapo kitu kinawezekana kabisa, zikatiwa katika mikebe, ikatiwa katika minofu, ikabakizwa minofu tu, ikatengenezwa vizuri, ikatiwa katika mikebe, inaweza kutatua kiasi gani njaa na tatizo la umaskini kwa Waislamu ulimwenguni kote. Na hakika itatumika kwa Waislamu duniani kwa kiwango ambacho kitawapeleka Waislamu mpaka katika hija nyingine ili waweze kupata tena zaidi. Kwa hiyo inaweza kusaidia kiasi kikubwa sana kuondosha umaskini. Leo hii tunaleta tende kwa wingi, Masha Allah, lakini tulikuwa tunaweza kufanya hivyo katika upande wa nyama zile tunazozichinja. Kwa sababu hikma ya kuchinja siku ya Eidul Adha ni kule kuwalisha watu ambao hawawezi kula ile siku ya Idi, kununua nyama, hawa afford kufanya hilo. Sasa kama kuna mahujaji milioni 3, mahujaji milioni 3 let's say, tuchukulie mfano milioni 2.5 ndio walochinja. Kuna aliyechinja kondoo, kuna aliyechinja mbuzi, kuna aliyechinja ngamia, kuna aliyechinja ng'ombe. Ni kilo ngapi? Hilo ni la kwanza. Lakini wale waliofanya baadhi ya makosa katika kipindi cha hija wakalazimika wachinje mnyama, si haba vile vile idadi yao. Sasa ukiwa na mifugo karibu milioni 3 iliyochinjwa, unaweza ukaitengeneza. Kwanza ni sosi ya ajira kwa watu wengi Waislamu katika kuandaa na kutayarisha, lakini vile vile kusafirishwa maeneo mbalimbali kwa gharama nafuu ikawafikia Waislamu. Mbali na wale Waislamu ambao hawakwenda hija, wako katika nchi zao wakaamua kuchinja. Zaka ikitolewa vilivyo, ambao sasa hivi tunazungumza mtazamo wa Kiislamu, lakini tuna tofauti baina ya ideal na actual, na hili ni tatizo, sababu mimi nitakaa hapa nitazungumza na nyie uzuri wa Uislamu, hiyo ni ideal. Uislamu na amani, hiyo ni ideal. Actual ground inatuambia vipi? Je, Waislamu wanatoa zaka? Je, Waislamu wanachinja, wanafanya udhiya? Je, Waislamu wanaleta amani katika jamii? Hayo tutayazungumza baada ya kipindi hiki inshallah. Sasa ideal na actual ni vitu viko tofauti, tunaona, na ni mambo yanahitaji research. Kwa hivyo kwamba mtu akae afanye utafiti kuona kwamba ideal katika Uislamu ni haya, na Mtume alifanya hivi na maasumuna walifanya hivi. Actual yenyewe, hali halisi katika maisha ya kijamii ya Waislamu wako hivi. Mwanamke ameambiwa apewe mirathi, je, familia zetu zinampa? Kaka anampa dada yake? Sasa hiyo ni actual. Kwa hivyo utaona kwamba program za kuondosha umaskini katika Uislamu ni nyingi. Suala la msingi ni Waislamu kusimamia mambo yao ili kuhakikisha kwamba hawepo mtu maskini, na kwa hivyo amani itapatikana hilo. Lakini tuelimishe jamii ili nchi zetu zifahamu kwamba hivi ndivyo tunavyoamini sisi kama Waislamu. Naam. Kwa hiyo moja katika sababu za kukosekana kwa amani ni kutokuwepo kwa uadilifu. Moja katika alama za kutokuwepo kwa uadilifu ni ile hali ya umaskini, kwa sababu hakuna mgawanyo wa rasilimali wa sawa sawa. Na tumeona kwamba umaskini unaweza ukamsukuma mtu akadanganyika, akawa na imani potofu, akaua binadamu mwenzake kwa sababu kichwa kile kina kipara, ameambiwa kwamba atapata hela, akaua mtoto wake.
Akakata viungo vya albino na mfano wake, kwa sababu anaamini kwamba anaweza kupata utajiri kupitia vitu vile. Kwa hivyo hizi ni hali ambazo zinajitokeza katika jamii zetu. Naam. Vile vile katika hali inayochangia jamii ikose amani, mbali na suala zima la umaskini, ni hali ya ubaguzi katika sura zake zote. Ubaguzi unaweza ukawa kutokana na rangi, kutokana na maeneo waliotoka watu, kutokana na makabila yao, kutokana na dini zao. Na hasa hili la kutokana na dini linaonekana sasa kuwa na sura zaidi. Na ndio niliposema kwamba suala zima la kutokuwepo na uadilifu ndilo linaloleta tatizo kubwa katika jamii kiasi cha kusababisha kutokuwepo kwa amani. Kwa hivyo ni adui mkubwa wa amani. Na uadilifu unapokuwa haupo, umaskini utakuwepo. Tumeona umaskini unavyochangia, lakini ubaguzi ni jambo kubwa sana hili. Tunafahamu historia ya Afrika Kusini na masala ya apartheid. Ile apartheid system, mfumo wa kibaguzi baina ya watu ambao ni indigenous, watu wa Afrika Kusini, na watu ambao walihamia katika maeneo hayo. Lakini pakawepo na watu wanaitwa mulawanun, watu waliokuwa kati baina ya hawa wawili. Tunafahamu kilichotokea Afrika Kusini. Hata ile siku ya mtoto duniani imewekwa kwa sababu ya matukio ya mauaji yaliyofanyika kule Afrika Kusini. Tunafahamu Mandela amefanywa nini kwa kule kupigania haki za weusi. Tunafahamu ukoloni ulipoingia humo wa kwetu, namna ulivyoweka watu katika matabaka, katika huduma, kupata huduma za kijamii kama vile elimu na afya na nyingine. Kwa hivyo yule mtu kutoka Ulaya, kutoka Europa, alikuwa katika daraja la juu la mwanzo katika zile huduma. Kisha anakuja mtu kutoka Asia, kisha anakuja yule mtu ambaye ile ardhi ni ardhi yake, ile nchi ni nchi yake. Ndivyo mfumo wa kibaguzi wa kikoloni ulivyofanya. Hali hiyo haiwezi kuleta amani. Ndio maana Waafrika wakaresist, wakapigana. Walipigana kwa sababu ya ubaguzi. Na ubaguzi ni moja katika element za kutokuwepo kwa uadilifu. Kwa hivyo pakawepo na mapambano, nchi nyingine mauaji mengi. Jirani tu hapo Kenya, Mau Mau walipigana sana na wakoloni. Sisi ambao tunasema kwamba uhuru wetu tumeupata kwa njia ya amani, lakini ukweli ni kwamba hapakuwa na amani. Mjerumani kabla ya hapo amepigana na sisi sana tangu mwaka 1900 na mwanzoni, vita vya Maji Maji, lakini vile vile maeneo ya mbali na Songea vile vile watu wamepigana. Tanga watu wamenyongwa kwa kule kupambana na Mjerumani, kukataa ukoloni, kina Abushiri na wengine. Zanzibar watu wametokana mapambano kwa sababu ya ubaguzi. Kwa hivyo utaona ubaguzi unasababisha matatizo. Sasa hivi tunazungumza Uingereza, Marekani, ubaguzi bado upo mpaka miaka ya 60 ya karne iliyopita, karne ya 20, ilikuwa bado kuna baadhi ya maeneo ambayo utakuta pameandikwa ni restaurants au ni hoteli, mahali panatolewa huduma ya chakula, panaandikwa kwamba mbwa na blacks hawaruhusiwi kuingia. Yaani mtu mweusi na mbwa hawaruhusiwi kuingia hapo. Unakuta kuna tangazo limeandikwa pale. Hali hiyo nafikiri italeta amani? Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa sana duniani. Myanmar kule, Waislamu wa Myanmar wanatengwa na kuuawa kwa sababu ya dini yao, maanake ndio ubaguzi wa kidini. Kwa hivyo wenzako unataka wasiwe na nafasi, kwa hivyo unachukua hatua ya kuwaondosha, kuwamaliza.
Seleka na Antibalaka, kwa nini wamepigana? Kwa nini wamefanya hali ya kutokuwepo kwa amani? Kwa sababu kila mmoja anataka aone kwamba yeye ana nafasi zaidi ya kisiasa katika nchi ile kwa sababu za kidini. Ubaguzi ule umeondosha amani baina ya watu. Haya ni makundi ya Kiislamu na ya Kikristo. Mara nyingine ni Wakristo wenyewe, ni Waislamu wenyewe wanapigana. Watu wa imani moja, madhehebu moja, lakini kwa sababu tu kuna tofauti ndogo za kimtazamo wanapigana. Ndio utaona kwamba kulikuwa kuna diocese ya Pare miaka ya mwanzoni ya 90, wamepigana Wakristo wenyewe kwa wenyewe. Diocese ya wapi huku Arumeru kule Arusha, wamepigana watu wenyewe wenyewe kwa wenyewe. Lakini katizame vile vile katika masala ya misikiti ya Waislamu. Ndani ya msikiti, na ni misikiti mingi, kuna migogoro baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Sadaka, mapato, mwenyekiti, nani imamu, kuna mizozo. Uganda kule, Joseph Kony na chama chake ambacho anamsingizia Mungu, Lord Resistance Army, LRA, anapigania amri 10 za Mungu. Mkristo. Kwa hivyo wengine wote wanafaa kuuawa kwa sababu hawana ile imani madhubuti alokuwa nayo yeye, anapigania amri 10 za Mungu. Musa alipewa amri 10 na zinatakiwa zitawale zile. Usiibe, usizini, usiue. Anapigania amri hizo, ameingiza watoto, ameingiza nini, ameteka, amebaka, amenini watu wake, lakini ni kana kwamba wale ambao wanafanyiwa wanastahili wafanyiwe kwa sababu hawana ile imani madhubuti aliyokuwa nayo. Nenda kule Syria na Iraq, vita vilivyokuwa baharini, watu wamepigwa kwa sababu ni Mashia na dola si ni ya Kisuni. Imani ina nafasi kubwa sana katika kujenga au kubomoa. Ndipo tunaposema tunakuja katika upande wa Uislamu, lazima tufahamu maana ya amani sawa sawa, kwa sababu Uislamu pia umetizama kama vile ni chanzo cha kutokuwepo kwa amani. Lakini hatusemi Uislamu, tunasema dini zote, labda kwa asiyejua historia. Masala ya Crusade War, vita vya msalaba vilivyopigana takriban mara 8, pakauliwa pengine mamilioni ya watu. Kwa nini viliitwa kuwa ni vita vya msalaba? Kwa sababu walitaka viwe vina sura ya kwamba ni vita vitakatifu. Kwa hivyo mahala ambapo Ukristo umetumika kusababisha vita na mauaji, kwa insafu tutasema hao ni Wakristo, lakini Ukristo wenyewe kama kweli ni mafunzo ya Nabii Isa alayhi salam hayafunzi hivyo. Pale ambapo Muislamu ameamua kuua mtu au watu innocent, kama wanavyofanya Al-Shabaab kule Somalia, wanafanya hapo kwetu jirani hapa Kenya, kama wanavyofanya Boko Haram kule Nigeria, tunasema al-Islamu bari'un minhum. Uislamu haufunzi, Mtume hakuishi maisha hayo. Tunasema wale mabwana, lakini si Uislamu, kwa sababu Uislamu na mafunzo yake ile ideal haufunzi vitu kama hivyo. Na hili ndio jambo ambalo linaleta changamoto sasa hivi, kwa sababu inafikia mahala mtu kama mimi hivi nimevaa kanzu na kofia, unapita mahala mtu anasema ni wale wale. Lazima tuielimishe jamii ifahamu. Tuna mifano mingi sana ya Ukristo, tuseme Wakristo kuhusika katika mambo ambayo ni kinyume na mafunzo yao. Tufanye insafu, tuseme huu si Ukristo, kwa sababu dini zote zinafundisha upendo, maadili, tabia njema, kuheshimiana, kupenda watu, ndio mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna dini ambayo inaamrisha mauaji, vurugu, fujo. Kwa hivyo Ulaya kama Uingereza, vita vya muda mrefu vimetokea baina ya Wakristo kwa Wakristo, Anglikana sijui na nani, vikundi mbalimbali vimepigana kwa kipindi kirefu. Roman Empire ambayo awali haikuwa na mrengo wa kidini, lakini mwaka 302 au na 5 AD walipoamua rasmi kwamba iwe ni dola ya kidini, still ilitumika vibaya sana. Utawala ulitumia dini vibaya sana.
Kupokonya ardhi za watu, kuwatenga watu, kuwadhulumu, mpaka madhehebu nyingine zikaibuka ili kujitenga na madhehebu ile ili wapate uhuru wao fulani. Nchi za Ulaya zote zilikuwa chini ya Warumi. Haya yote yalifanyika mpaka watu wakachukia dini. Walipokuja kina Karl Marx, kina Sigmund Freud, kwa nini walikataa dini? Walikataa dini kwa sababu ya yale mambo ambayo waliyaona ya dhulma, ya ubaguzi yalofanywa na wanadini. Kwa hivyo akisema Karl Marx kwamba dini ni opium of the people, ni kilevi tu cha kulewesha watu kisha uwatawale, ni kwa sababu ndiyo experience aliyoipata katika maisha yake. Yeye alikuwa katika karne ya 19, lakini yale aliyoyapata yale kwamba mtu akiwa na ugunduzi wa kisiasa, wa kisayansi, kusema tu dunia hii ni duara na dola inaamini kwamba shape yake si duara, anaadhibiwa, anaambiwa atubu, ana nini, aombe rasmi dola kwamba amekosea. Kwa hivyo ugunduzi na uvumbuzi, ile discovering, ikawa sayansi imezuiliwa kasi yake na dini. Wanadini ndio wanaosema, wanasayansi hawana nafasi, wakikiuka mitazamo ya kidini wanaadhibiwa, wanafungwa jela, wanatakiwa watubu hadharani. Kwa nini mtu aseme dini ni nzuri? Ndio wakaibuka kina Karl Marx, kina Sigmund Freud na wengine wakasema kwamba dini bwana ni kilevi tu. Kina Lenin baadaye, kina Stalin wakaja na mifumo yao ya kuleta usawa baina ya watu, kutokuwepo na ubaguzi, ambayo haikufanikiwa kwa kusema sasa dini hakuna, na wakakataa zile akhlaki kuwa ni kitu daim katika maisha ya binadamu, wakasema ni kitu kinaweza kubadilika tu akhlaki. Kwa hivyo tuweze kutofautisha baina ya dini na isiyokuwa dini, mafunzo ya kweli na hali halisi ya wale wanaodai kuwa wanaamini mafunzo yale. Tumo katika mazungumzo yetu kuhusu amani. Tutakomea hapa baada ya kueleza katika kipindi chetu hichi cha nne vipi hali ya umaskini inaweza kuchangia kutokuwepo kwa amani, na hali ya umaskini inatokana na kutokuwepo kwa uadilifu. Vipi hali ya ubaguzi kwa vigezo vyote inavyoweza kuchafua amani katika jamii. Tutakomea hapo ili tuweze kuendelea hapo tulipokomea katika kipindi chetu kijacho insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.